Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, tupo hai na salama. Basi hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Sahihi kabisa, ni muhimu sana kwa sababu ilmu hizi tunazozitoa, na mimi namshukuru Allah tabaraka wa taala, wamekuwa watu wengi sana wakitupigia simu na wakishukuru kutokana na taratibu ambazo tumekuwa tukizifanya na kuwaelekeza, basi na wao pia wamekuwa wakizifanya majumbani, na alhamdulillah kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, walio wengi wamekuwa wanaona matunda ya darsa zetu biidhnillahi alkarim. Naam, naam,
Basi nikukaribishe tena kwa moyo mkunjufu, moyo ambao ndani yake kuna bashasha tele.
insha Allah. Sahihi kabisa.
Hayuko peke yake, ameambatana na Sheikh Hamis Suleiman. Sheikh Hamis Suleiman ameambatana naye kwa uzuri kabisa. Sheikh Hamis, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya kupotea?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashukuru sana, alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran sana.
Tunayo, karibu sana.
Naam, tayyib. Asante sana. Alhamdulillah rabbil alamin, nishukuru sana kwa kupata fursa hii. Nimewasili katika redio Sauti ya Qur'an inshallah.
Sheikh Sahama, nikwambie kitu ya kwamba biidhnillahi tabaraka wa taala siku ya tarehe 15 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili, kiongozi wa Jamaatul Khair Sheikh Yusuf Diwani ameandaa jambo adhim sana litakalofanyika pale Masjid Ridha iliyopo Kinondoni Mkwajuni, katika ukumbi wa Ridha yenyewe, ile shule ya Ridha yani, ambayo iko hapo hapo Mkwajuni. Ni sehemu ambapo si pa kupotea sana, yani kama mtu anatokea upande wa Magomeni, kwa kutokea upande wa Magomeni anashukia upande wa kushoto, na ni upande huo huo wa kushoto ambapo ataona kuna gorofa, na ni gorofa ni moja tu yani la Ridha lenyewe, ambapo ndani pale kuna ukumbi mzuri kabisa ambapo siku hiyo tutaweza kukusanyika na kuweza kufikishiana yale maneno aliyozungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Ndio.
Sallallahu alayhi wasallam.
wasallam na yale maneno aliyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Sheikh Yusuf Diwani ameandaa mambo adhim. Naposema mambo adhim ni adhim kweli, kwa sababu ameandaa aina sita za maji, maji ambayo kwa kadari yake Allah Tabaraka wa Taala hauwezi yakakutana na uchawi isipokuwa uchawi huo utaondoka. Maji hayo hayawezi yakakutana na mashaitani isipokuwa mashaitani hayo yatafanya
Al-inziaj.
inziaji. Naam, naam.
Aywa.
Lakini pia maji hayo hayapati kukutana na ugonjwa isipokuwa ugonjwa huo utapona kwa kadari yake Allah Tabaraka wa Taala. Tunao mifano mingi sana ndani ya Qur'ani kupitia maji haya aina sita, ambapo tukisema tuanze kueleza yote kwa pamoja wake Sheikh Sahama itakuwa ni ngumu. Lakini leo Sheikh Yusuf Diwani amenong'oneza hapa, ataanza kutaja maji aina moja tu katika hayo aina sita za maji ambayo yatakuwa ni mchanganyiko, yapatikane maji aina moja yaliyozalika katika maji aina sita, ambayo kwa kadari yake Allah Tabaraka wa Taala, wallahi nasema wakazi wa wilaya ya Kinondoni mara hii ni zamu yao. Nakumbuka Sheikh Sahama siku moja tulikuwepo hapa, kuna bwana mmoja akapiga simu, na Sheikh Yusuf nadhani ulikuwepo siku hiyo.
Naam.
Akasema mbona huku kwetu hamji nyie ni Zakiem tu, Zakiem sijui Mbagala sijui Temeke sijui, mbona huku wilaya ya Kinondoni hamji? Sasa tunasema wilaya ya Kinondoni mara hii itazizima biidhnillahi tabaraka wa taala.
Insha Allah.
Ninaamini Sheikh Ibrahim,
Allah.
Naam Sheikh.
umemsikia Sheikh Hamis Suleiman.
Kwa kweli nimemsikia Sheikh Hamis Suleiman.
Tunakwenda kwenye kongamano hili la tarehe 15 mwezi wa 7 2018.
Tayyib. Tayyib.
Mimi nasema kwamba ni kongamano miongoni mwa makongamano ambayo Sheikh Yusuf Diwani anayafanya na analeta tija kwa jamii ambayo inatuzunguka.
Tayyib. Tayyib. Tayyib.
Kwa hiyo unalipi katika kuliongelea kongamano hili?
Mimi niseme kwanza, jambo la kwanza nimshukuru Allahu Tabaraka wa Taala pale alipotufundisha katika Qur'ani akasema waja'alna minal ma'i kullu shay'in hayya.
Tayib.
Alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika maji kila kitu kinapata uhai.
Sahih.
Sasa hapa katika uhai kuna vitu vingi sana ambavyo mtu anatakiwa kufahamu. Ndio maana Sheikh Yusuf Diwani kama kiongozi wa Jamaatul Khair akakaa chini na kufikiri kwamba sasa haya maji tunatakiwa tuyatafuta haya maji ambayo kullu shay'in hayya, kila kitu kitapata uhai katika maji hayo. Basi yako aina nyingi sana ya maji, lakini tumechambua maji aina sita ili tuweze kujua faida ya maji haya ni kiasi gani yanaweza kumtibia mtu moja hadi moja. Mimi niseme kwa wakazi wote wa Dar es Salaam waweze kufika na kalamu zao na daftari zao Ili waweze kunote each and everything, kwa sababu ya kutokusahau. Mtu anaweza akasema akamie kichwa chake, baadaye akaenda kuchanganya tofauti. Kwa tunataka mtu aje na karatasi aandike vizuri ili aweze kujitibia mwenyewe hata akiwa nyumbani kwake.
Sahihi.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutufundisha kwamba maji katika maji kuna uhai mkubwa sana, halafu ikawa ni vitu vya uongo. Hicho kitu kwa Mwenyezi Mungu hakiwezekani.
Sahihi.
Kwa hivyo tutachambua kupitia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maneno yake Allah tabaraka wa taala.
Sallallahu wa barik wasallam.
Kwa kila kitu kitakuwa vizuri. Mimi niwakaribishe wakazi wote. Halafu uzuri wa bahati kingine kinachonifurahisha, eneo lenyewe ni eneo ambayo ni maarufu sana. Kinondoni pale ni kama katikati center tu. Mtu yeyote akitoka Tegeta, akitoka Kawe, akitoka Kariakoo, wapi, basi anashukia pale Mkwajuni. Itakuwa ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo hapatapotezana, hapatapotea mtu.
Na Sheikh Ibrahim, kwanza hapo mimi niweke sawa kidogo.
Naam. Tayib.
Tunaposema tarehe 15 ya siku ya Jumapili, sio Jumapili hii, ni Jumapili hiyo inayofuata baada ya hii, kwa
Tayib. Inayofuata.
Hakika.
Tayib.
sababu kuna watu wanaweza wakaja Jumapili hii alafu wasikute watu ukawa, kwa sababu nakumbuka tumewahi kufanya pale Sabasaba, pale Sabasaba nini naita
Inayofuata. Aha, ni kweli. Naam.
Maonyesho pale.
maonyesho pale, tulikuwa tumewaeleza watu kama hali kama hiyo.
Pitia.
Kwa hiyo kuna watu walikuja nje ya siku ile husika.
Tayib.
Kwa hiyo tunaposema Jumapili, basi tunakusudia ni baada ya hii hiyo inayofuata ndio itakuwa tarehe 15.
Naam. Hiyo inayokuja. Aha.
Tarehe 15
Tayib.
Naam.
Jumapili hii ni ya tarehe 8, ya tarehe 15 ndio kongamano letu.
Sahih.
Tayib.
Tayyib.
Sahama hapa tulikosea, tumesema ni barabara ya Al Hassan Mwinyi, lakini ni barabara ya Kawawa.
Kawawa.
Naam.
Unajua tena barabara nazo hizi
Kawawa Road.
Naam.
zinatuchanganya. Tukiwa kongamano hili.
Sahih.
Lakini nimesikia maji. Kwa nini ikawa maji?
Sahih kabisa. Imekuwa maji kwa sababu kubwa ya mambo ambayo tunakwenda kuyaona kupitia katika maji kwa mujibu wa ulama na al-abhath, kwa maana wanavyuoni pamoja na watafiti mbalimbali. Na katika haya maji yameonyesha kuwa na maajabu makubwa sana, ambayo maajabu haya yamekuwa yakifanyika kutokana na utendaji uliokuwa bora unaopatikana katika maji hayo kwa utaratibu sahihi ambao tutakaoelekeza kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabariki wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na hasa tunafanya hivi pia ili kuweza kutoa ilmu na taaluma mbalimbali. Mfano, wapo baadhi ya watu wamekata tamaa kutokana na mashaka na matatizo ambayo walikuwa nayo, lakini na wengine wakatumia gharama kubwa sana kutaka kuondosha maradhi na mashaka ambayo walikuwa nayo, lakini bado ikawa mashakili yao yako pale pale. Lakini inawezekana kupitia kwa haya maji, kwa maana katika utaratibu, nafikiri tutapoanza darsa zetu katika kuyachambua yale maji namna yalivyo kwa mujibu wa ulama pamoja na watafiti wenye akili timamu na wenye masikio yanayosikia vyema, watapata kubaini kwa ufasaha wa hali ya juu dhidi ya ubora wa utendaji wa maji hayo, kama jinsi ambavyo Sheikh Ibrahim alivyonukuu aya hapa. Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kutokana na maji vitu vingi Mwenyezi Mungu amevifanya kuwa ni vyenye uhai katika hali ya aina moja au nyingine. Naam. Na kwa hali ya namna hiyo tumechagua aina ya maji ya aina sita kwa mujibu wa ulama na al-abhath. Maji haya ya aina sita iwapo yataungana pamoja, yana uwezo wa kutengeneza fadhila na faida kubwa sana katika afya na maisha ya binadamu, na hivyo kumnusuru mwanadamu dhidi ya mashakili ya aina mbalimbali. Maji ya kwanza, kuna mau yanaitwa mau bahril mayit, ni maji yanaitwa ya bahari iliyokufa, maji ya bahari iliyokufa.
Ndio.
Na imeitwa hivyo bahari almayit, bahari iliyokufa, kwa sababu ni bahari ambayo kwanza ni bahari ndogo zaidi kuliko zote duniani. Ina kilomita 82 tu ndio ukubwa wake, kilomita 82 bahari hiyo. Lakini kadhalika ina kiwango cha chumvi ya hali ya juu, takriban inasemekana ni asilimia 25 ya chumvi, kwa maana ni chumvi kali kiasi ambacho hakuna kiumbe hai anaweza kuishi katika bahari hiyo, kwa maana hawezi kuishi katika bahari hiyo kiumbe yote aliyokuwa hai. Tumezoea katika bahari kuna samaki, tumezoea kuona katika bahari kuna wadudu, tumezoea kuona katika bahari pia kuna wanyama, lakini katika baharul mayit hakuna kiumbe hai anaoishi katika bahari hiyo. Lakini kadhalika vile vile katika baharul mayit, namna maajabu yake Allah tabaraka wa taala, imesheheni baadhi ya madini Bora sana. Bahrul Mayit wen yujad, inapatikana wapi katika ardhi hii? Bahrul Mayit inapatikana Filistin, kwa maana tunaizungumza Palestina, lakini ipo imepakana katika mpaka wa Urdun, kwa maana katika nchi ya Urdun.
Ndio.
Katika lugha yetu tunasema katika nchi ya Jordan, ndio zimepakana pale katika hali ya namna hiyo, ndio inapatikana Bahrul Mayit.
Ndio.
Na kadhalika utaona namna gani watu wanatoka fil alami, ulimwenguni, wanakwenda katika Bahrul Mayit, wengine wakiogelea katika Bahrul Mayit, lakini kuna kwa na sharti maalum. Na sisi tukiwa na mmoja katika ndugu zetu na jamaa zetu na sahiba zetu anaitwa Muhammad Samaha, ni mmoja katika wanavyuoni ambao ni watafiti ambao pia wanapatikana katika maeneo haya kwa ajili ya kufanya tafiti kutokana na ubora wa utendaji wa maji hayo, ambapo inshallah utapofika wakati katika vipindi vyetu takriban vya siku 10 hizi ambazo tupo katika idhaa hii ya Radio Quran, tutakuwa tukidondoa baadhi ya maji haya na utendaji wake kwa mujibu wa tafiti na mujibu wa ulama namna walivyoeleza, ili tuone namna gani tunaweza kunusurika na namna gani tunaweza kuwa vizuri kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wa baraka wasallam.
Sallallahu alaihi
Maji ya kwanza ni mau bahri almayit. Lakini maji ya pili ni maul matar, maji ya mvua. Maji ya mvua nayo Mwenyezi Mungu ameyaweka hazina. Iwapo yatakusanyika maji ya Bahrul Mayit na yakachanganyika na maji ya mvua, panazaliwa kitu gani? Ndio jambo ambalo ndugu yangu msikilizaji nataka tuende sambamba ili tuweze kujuza, ili uweze kuona kwa mjumuiko wa maji haya kumbe unaweza kujinusuru dhidi ya mashakili mazito ambayo inawezekana hata umefika mahala ukakata tamaa, lakini kwa kutumia maji haya ikawa ni msaada wa ajabu mno, ikawa ni msaada ambao bila shaka unaweza kuleta manufaa kwa makubwa kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini maji ya aina tatu tutakayoyazungumza ni maul wardi, maji ya waridi, maji yaliyotokana na maua waridi. Maji haya nayo Allah tabaraka wa taala ndani yake ameyajalia hazina ya kutosha. Yana hazina gani? Je, maji haya ya wardi kama yataungana na maji ya mvua na kisha yakaungana na maji ya Bahrul Mayit, panazaliwa kitu gani? Ndio jambo ambalo nataka ndugu yangu msikilizaji tuende sambamba katika darsa zetu ili ifike mahala tuweze kuyafahamu haya kwa ufasaha mno na tuone vipi tunaweza kujiondoshea mazito kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kama hilo halitoshi, maji ya aina nne ambayo yanakwenda kujumuika katika mjumuiko mmoja ni maji ambayo yanaitwa mau Zamzama, maji ya Zamzam. Hapa kuna sala, maji ya Zamzam haya je, yana nini na nini? Allah tabaraka wa taala amewekea maji haya ya Zamzam hazina gani? Na je, maji haya ya Zamzam iwapo yatakutana na maji ya mvua yakachanganyika na maji ya wardi yakachanganyika na maji ya Bahrul Hindi, panazaliwa kitu gani ambacho kina maajabu ya kutosha kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala katika sala zima la afya na ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah. Tuende sambamba ndugu yangu msikilizaji katika kuyafahamu haya kwa ufasaha uliokuwa mkubwa ili tuweze kwenda katika hali ya aina yake. Lakini kama hilo halitoshi, kuna maul bi'ri, kuna maji ya kisima, kisima ambacho lam yatlu alaihi shi'au shams, ambayo haijapiga katika kisima hicho mionzi ya jua. Na kisima hichi katika ardhi ya Tanzania, miongoni mwa sehemu ambapo tunakiona kinapatikana ni sehemu inayoitwa Manga Pwani katika ardhi ya Zanzibar. Manga Pwani, kisima kile kinasemekana hakijawahi kupigwa na mionzi ya jua. Na kweli hata ukiingia nyakati za mchana ndani ya kisima kile utakuta kuna kiza kizito mno, unaweza ukahisi labda upo usiku wa manane. Mimi nimefika pale na nimeingia mpaka kule kisimani na nimechukua yale maji yake, nimekunywa yale maji yake, yanapatikana Manga Pwani. Kwa kadhalika nafikiri kwa watafiti wanafahamu kitu kama hicho. Kwa hiyo haya maji nayo yana hazina gani? Hazina ipi ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka ndani yake? Na je, yanapokutana na maji haya yakakutana na maji yakakutana na maji ya Bahrul Mayit, lakini kadhalika yakaja yakakutana na maji ya wardi, kadhalika yakakutana na maji ya mvua. La katika mazingira kama haya, je, panazaliwa kitu gani chenye afya na manufaa makubwa katika afya na maisha ya binadamu? Lakini maji ya aina sita ni maji yanayoitwa maujauzil hindi, kwa maana maji ya madafu. Unaona mjumuiko wa mambo yanavyokwenda. Tumesema maji ya kwanza ni maji ya Bahrul Mayit, maji ya pili ni maji ya wardi, maji ya tatu tukasema ni maji ya mvua, maji ya nne ni maji ya Zamzam, maji ya tano ni maji ya kisima ambacho hakijapigwa na mionzi ya jua, na maji ya aina ya sita ni maji ya madafu.
Haya ni maji ya aina sita, kama yataungana sehemu moja yanazalisha kitu gani? Panatokea nini katika sala la maajabu, katika sala zima la afya na ponyo bihurmati llahi tabaraka wa taala. Hapa ndipo nataka ndugu yangu msikilizaji, twende sambamba ili uone inawezekana mazito ambayo uliokuwa nayo, ambayo imefika mahala ukakata tamaa, ukahisi labda kwa mashaka yangu haya basi tena mimi ni mtu wa kusubiria kuondoka katika ardhi hii. Inawezekana kupitia mjumuiko huu, ikiwa wewe ni mwanamume, wewe ni mwanamke, wewe ni mtoto, wewe ni mkubwa, wewe ni mtu mzima, wewe ni mzee, basi biidhnillah tabaraka wa taala huenda ikawa ni sababu ya wewe kunusurika dhidi ya mashakili ya aina mbalimbali. Inawezekana hapo ulipo ukaweza kupata mjumuiko huu ukachanganya pamoja katika utaratibu utakaoelekeza, alafu ukaona namna gani unaweza kunusurika dhidi ya mazito kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, ima siku ya leo katika mjumuiko wa maji haya ya aina sita, mimi nitakwenda kutazama fawaidu sihia limai jauzi lhind. Nitakwenda kutazama faida za kiafya zinazopatikana kupitia maji ya nazi au ya dafu. Maji ya dafu yana nini? Hazina yake Allah tabaraka wa taala ameyawekea hazina gani? Vipi utendaji wake katika afya na maisha ya binadamu? Alafu vuta picha sa maji haya iwapo yatajumuishwa sehemu moja, alafu utaona utendaji wake wa hali ya juu na maajabu yaliokuwa makubwa katika utendaji wa maji haya. Anasema Dr. Abdul Hakim Mansur Abdul Hakim, bwana mkubwa huyo anasema mau jauzi lhindi huwa ahdu akthari lmashrubati ltabiiyati lmunisha. Anasema maji haya ya dafu ni moja miongoni mwa vinywaji ambavyo Allah tabaraka wa taala amevijalia ndani yake kuwa vina nishati ya kutosha, hivyo kumfanya mwili wa mwanadamu kuwa na hali ya uchangamfu. Yani kama mtu atatumia maji ya dafu, basi mwili wake utaondokwa na uchovu, atajikuta ni mtu mwenye mwili uliochangamka, kwa maana anatengeneza intiash, yani ule uchangamfu katika hali ya namna hiyo.
Ndio.
Lakini kama yurafu aidha biismi saili lhaya, kama jinsi ambavyo maji haya yamefahamika na kujulikana kwa mujibu wa wanavyoni na watafiti mbalimbali, yanaitwa ni sailu alhaya, kwa maana ni maji yenye kuweza kurejesha uzima, yenye kuweza kurejesha afya, yenye kuweza kurejesha utaratibu uliokuwa bora katika mwili wa mwanadamu, yanaitwa kwa lugha hiyo. Na ndio maana katika baadhi ya watafiti na ulama wanasema maji ya madafu yanawezekana katika wakati wa nadra, kwa maana wakati wa dhiki na shida, yanawezekana yakatumika kama drip ya damu kwa mtu ambaye alopungukiwa na damu kupita kiasi, na hivyo akaweza kusurvive kwa masaa kadhaa au kwa masiku kadhaa akiwa anatumia maji ya dafu kama sehemu ya damu yake huyu mwanadamu. Sasa kwa mazingira kama haya, wayatamattau mau jauzi lhindi biladidi min alfawaidi lsihiyati walghidhaiya. Dr. Bwana mkubwa huyu ambao ni Mansuru Abdul Hakim anasema na imefahamika katika maji ya nazi Allah tabaraka wa taala ameyajalia maji ya dafu, ameyajalia Allah tabaraka wa taala ndani yake yana faida kadha wa kadha za afya kwa huyu mwanadamu, na ndani yake maji ya madafu yanayo lishe maalum kwa mujibu wa abhath wal ulama, watafiti na wanavyoni ambao wametafiti katika suala hilo, na hivyo wanakwenda sambamba na kauli ya Allah tabaraka wa taala, na hivyo wanakwenda sambamba na kauli ya Bwana Mtume Muhammad, ambao punde tu nitakuja kuinukuu kauli hiyo ya Bwana Mtume Muhammad tuweze kuona vipi tunaweza kupata ponyo madhubuti kutokana na mjumuiko wa maji ya aina sita haya, iwapo yataungana sehemu moja na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Sasa akasema kuna faida nyingi sana za kiafya na kitiba pamoja na lishe inapatikana katika maji ya madafu, lakini akasema wayahtawi mau jauzi lhindi ala ma yuqarrib min 95%, na kadhalika inasemekana dafu lile zima Allah tabaraka wa taala amelijalia asilimia 95 ni maji. Yani lile dafu unalotoa juu ya mnazi, asilimia 95 inayopatikana katika dafu lile ni maji. Inasemekana katika hali ya namna hiyo, tofauti na nazi.
Tofauti na nazi.
Kwa maana dafu asilimia 95 inayopatikana ndani yake ni maji.
Lakini wanisbatul mutabaqiya, na kiwango kilichobaki kwa maana 5% iliyobaki, tahtawi ala vitamin B wa C, imehifadhi kuna vitamin B na kuna vitamin C. Allah tabaraka wa taala amejalia katika tunda hili la dafu. Lengo la msingi, nataka twende tukaone utendaji wa maji haya ya dafu, alafu tuone namna maji haya yanapoungana na mjumuiko wa maji ya aina 5 yenyewe yakawa ya aina 6, tukaona namna ya maajabu katika sala zima la ponyo na muujiza mkubwa katika mambo ambayo tutakwenda kuyaona hapa baadaye kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Sheikh Yusuf, tuweke sawa hapo.
Naam.
Unasema maji ya dafu.
Sahihi.
Wengine tumezoea kunywa maji ya nazi.
Naam.
Nazi unaifahamu?
Sahihi kabisa.
Inapobanjwa ile maji yake
Yanakuwa naam, naam.
Yale maji ya dafu na maji ya nazi nayo. Ukitofautisha maji ya dafu, maji ya nazi nayo.
Maji ya nazi nayo yana faida kubwa sana katika afya na maisha ya binadamu, lakini maji ya dafu ni mazuri zaidi ukilinganisha na maji ya nazi. Naam. Kwa mazingira kama hayo, alimu huyu mwanachuoni ambaye ni Dr. Mansur Abdul Hakim, huyu bwana mkubwa anasema watahtawi ala vitamin B, kwa maana kiwango kilichobakia 5% imehifadhi vitamin B pamoja na vitamin C. Nini kazi ya vitamin B katika mwili wa mwanadamu? Nini kazi ya vitamin C katika mwili wa mwanadamu? Hili ndio jambo la msingi nataka ndugu yangu msikilizaji hapo ulipo tuende sambamba ili tuone katika haya tunayoyazungumza na tuone vipi unaweza kunusurika kutokana na mashaka mazito ambayo inawezekana hapo ulipo tayari umekata tamaa, lakini kupitia vitu hivi vidogo kabisa vinaweza kurejeshea amani, hamasa na kurejeshea kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini walmaadin, anasema mwanachuoni Dr. Mansur Abdul Hakim, kadhalika vile vile 5% hii iliyobakia pia Mwenyezi Mungu amejalia ndani yake kuna maadini katika maji ya madafu. Maadini gani? Kal potassium, kuna maadini ya potassium, wal magnesium, kuna maadini ya magnesium, wa sodium, na kuna maadini ya sodium. Yani hata unapokunywa yale maji ya dafu utasikia kama kuna testi fulani ya chumvi kwa mbali mbali hivi. Ndio maadini ya sodium haya yanapatikana katika mazingira kama yale. Sasa kama hilo halitoshi katika hali za namna hiyo, je, maji haya ya madafu yana faida gani katika afya na maisha ya binadamu? Ili twende tukaone iwapo yatajumuika katika mjumuiko wa maji ya aina 6 yakawepo ndani yake maji ya madafu, ni faida gani ataipata huyu mwanadamu katika kunusurika dhidi ya mashaka ya aina mbalimbali? Hapa sasa nafikiri ndugu yangu msikilizaji sasa anaanza kukaa vizuri na kutaka kubaini, kujua kabisa faida kubwa kabisa zinazopatikana kupitia katika mjumuiko wa maji ya aina 6, ambao leo tutataja ya aina moja tu na tutaeleza faida zake na manufaa yake katika afya na maisha ya binadamu. Na katika darsa zetu zinazoendelea tutakwenda tukinyambua katika aina hizi za maji na utendaji wake. Na ndugu yangu ambaye kwa sasa unatufuatilia, ambao utatufuatilia kila darsa, bila shaka siku ya tarehe 15 wakati utakuja pale katika ukumbi wa Ridha, katika shule ya Ridha pale Kinondoni Mkwajuni, bila shaka utakuja hali ya kuwa tayari ushaelewa kwa ufasaha mkubwa, ushajijua na ushafahamu nini kinakwenda kufanyika, na wewe unapataje ilmu ya kuweza kujinusuru dhidi ya mashaka mazito kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kupitia katika semina zetu ambazo zimekuwa ni semina za kiilmu, semina zenye maarifa, semina ambazo zinaweza kutuweka katika nafasi iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala amejalia maadini haya yanapatikana katika maji ya madafu, potassium, magnesium na sodium inapatikana katika. Nini kazi za maadini ya potassium katika mwili wa mwanadamu? Nini kazi ya maadini ya magnesium katika mwili wa mwanadamu? Na nini kazi ya maadini ya sodium katika mwili wa mwanadamu? Hapa sasa, iwapo kama tutazama indipu ndani ya kueleza masala haya, ndipo utapata kubaini ubora wa Allah tabaraka wa taala, namna hazina alizoziweka katika maji haya na utendaji wake. Sasa vuta picha, haya ni maji ya madafu pekee. Vipi iwapo maji haya yatakwenda kuungana na mjumuiko wa maji haya ambayo tumeyataja hapa? Bila shaka kuna kitu kikubwa ambacho inshallah wakati utapokuwa ukitufuatilia katika darsa zetu utakwenda kubaini kitu bora sana, na utakwenda kubaini kitu kizuri sana, na utakwenda kubaini namna bora sana ya kurejesha afya yako kwa utaratibu sahihi wa Allah tabaraka wa taala.
Kienda katika ilanat, mafundisho maalum ambao haya yameelezwa kwa mujibu wa watafiti waliofanya tafiti zao katika dunia. Tukisema duniani maana yake katika nchi zilizoendelea. Kama annahu min almashrubati allati tahtawi ala nisbatin qalilatin min as-sa'arati alharari. Maji ya dafu imeonekana na kutambulika na kufahamika kwa mujibu wa tafiti ni moja katika vinywaji ambavyo Allah tabaraka wa taala amejalia ndani yake kuna kiwango kidogo sana cha joto. Kwa maana ina kiwango kidogo sana cha joto. Fakubun wahidu min ma'i jawzi alhindi, glasi moja tu ya mtu ambayo atakayetumia ya maji ya nazi, yahtawi ala 46 sa'rin harari, inahifadhi kiwango cha sari alharari, kiwango cha joto takriban cha nyuzi joto ambazo ni chache kabisa, kwa kiwango kisichopungua 46 harari fakat, ambao kadhalika vile vile ndani yake kuna 3 gramat min al-alyaf al-ghidhai, ambao kuna zile alyaf zinapatikana ni gramu 3 za alyaf ambayo ina uwezo wa kutengeneza umeng'enyaji wa chakula kuwa bora sana katika mwili wa huyu mwanadamu. Lakini kadhalika vile vile glasi moja ya maji ya nazi Allah tabaraka wa taala ameijalia ndani yake ina gramu 2 za protini. Mwenyezi Mungu amejalia ndani yake ina gramu 2 za protini inayopatikana katika maji yale ya dafu ambayo ni glasi moja tu. Sasa kama hivi vitu vinapatikana, tunaona kuna sari al-harari, kiwango cha joto, kuna gramu 3 ambazo za alyafu al-ghidhai. Tunaposema alyafu al-ghidhai, maana yake ni namna ya kutengeneza umeng'enyaji bora wa chakula katika mwili wa mwanadamu. Pia katika mazingira kama haya, sasa vuta picha, haya ni maji ya dafu. Vipi kama yatakwenda kuungana na mjumuiko wa maji haya mengine, utendaji wake utakuwaje? Ubora wake utakuwaje? Twende sambamba katika darsa zetu ili twende kuyaona mambo katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Ndugu yangu msikilizaji, tunakuambia wa ilaika ahamma thamani ya fawaida sihia lishurbi mai jawzi alhind. Tunataka kwenda kuziona faida 8 muhimu na zilizo bora za mtu ambaye atakayetumia maji ya dafu. Faida 8 muhimu na zilizo bora za mtu ambaye atakayetumia maji ya dafu. Vuta picha, haya ni maji ya dafu, lakini maji haya yanahitajika kuwa na mjumuiko na maji ya aina 5 ambayo yenyewe yatakuwa ya aina 6. Alafu vuta picha katika darasa tutakalo kwenda nayo kwa kuyachambua kila aina ya maji na namna yanavyochanganyika, yanazaa nini, kinazaliwa kitu gani ambacho kinaweza kuwa na maajabu ya hali ya aina yake katika afya na maisha yako biidhnillah tabaraka wa taala. Wapo watu wapo katika mashaka mazito, lakini manfaa yao na ufumbuzi wa mashaka yao ni mjumuiko wa maji ya aina 6. Tuende vizuri tu ndugu yangu msikilizaji hapo ulipo, alafu utabaini kwa ufasaha mkubwa katika haya ambayo tunayosema, na wewe ukijiona ni mtu mwenye mashaka na matatizo katika haya ambayo tutakayoyataja, fanya jitihada za maksudi kabisa kuwa ni mmoja katika watakaohudhuria siku ya tarehe 15 pale katika ukumbi wa Ridha pale Kinondoni Mkwajuni, ili tuweze kupiana ilmu, lakini kadhalika tuweze kunusuriana dhidi ya mashaka mazito kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Sheikh Yusuf, wallahi mimi ndo nafaidi kwa hayo unayozungumza, yale maneno yake Allah tabaraka wa taala alivyosema, falyanzur linsan ila ta'am.
Naam. Ila taamihi. Tayyib.
Wallahi atazame mwanadamu, aangalie mwanadamu namna gani chakula chake kilivyo, kinavyopatikana, anakula chakula cha namna gani, kina manufaa gani kwake yeye katika mwili wake na afya yake.
Sahih. Sahih.
Kwa hali kama hizi ndizo inatakiwa hasa Muislamu awe, yani ajue kwamba mimi nakula dafu, dafu lina nini, na kunywa maji ya dafu, maji ya dafu yana faida gani katika mwili wangu na kadhalika.
Naam. Naam. Lina nini? Linaweka nini mwilini mwangu? Sahih. Naam.
Sheikh, hebu endelea kwanza kuwapa faida, maana yake wallahi mimi napata mambo makubwa sana kutoka kwako biidhnillah.
Sahih. Naam.
Naam.
Tunasema wa ilaika ahamma thamani fawaid as-sihi. Ni muhimu sana twende tukazione faida 8 za kiafya lishurbi mai jawzil hind, kwa mtu anayekunywa maji ya dafu. Maji ya dafu pekee kabla ya kuwa na mjumuiko wa maji ya aina 5 ambayo yenyewe yatakuwa aina 6. Hebu tazama faida zake pekee yake kwanza, kabla hatujafanya imtizaji, ule mchanganyo ambao utakuja kuleta maajabu makubwa, na mtayaona maajabu haya katika darsa zetu hizi ambazo zikiendelea kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Moja katika faida za msingi ya mau jauzil hindi, maji ya madafu, taazizu mustawiyati taqa, ya kwamba moja katika faida zake za msingi ni kupandisha Kiwango maalum cha taka, kwa maana taka maana yake msisimko katika mwili na kumfanya huyu mwanadamu kuondosha uchovu katika mwili wake. Yani kwa maana maji ya dafu namna yalivyo, iwapo mwanadamu atayatumia vile vile yalivyo kabla ya kuchanganywa na mjumuiko mwingine, basi haya maji yana uwezo wa kutengeneza taka, kwa maana kumsababisha mwili wa mwanadamu kuwa na uchangamfu na kuondokewa na uchovu katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo kuna watu wapo katika mashaka kama haya, analala akiamka mwili umechoka kupita kiasi. Tunakwambia wewe una mashaka na una matatizo mazito, fanya jitihada za maksudi kabisa kuhudhuria katika semina yetu ambayo inakwenda kufanyika pale katika ukumbi wa Ridha, unapatikana pale Kinondoni Mkwajuni, siku ya Jumapili tarehe 15 mwezi huu wa 7 biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa mazingira kama haya tunasema famau jauzil hindi ghaniyu bil potassium. Maji haya ya dafu ni maji ambayo Allah tabaraka wa taala ameyajalia ndani yake yana utajiri wa madini ya potassium. Tazama sasa vipi unaweza kuondosha uchovu. Tazama vipi unaweza kuwa katika hali ya uchangamfu, mwili wako ukatengeneza uchangamfu. Allah tabaraka taala anatuambia usingizi ni starehe. Maana yake baada ya kustarehe, unapoamka inatakiwa mwili wako uwe na uchangamfu. Vipi wewe unalala ukiamka mwili umechoka sana? Bila shaka una tatizo, tena tatizo ulokuwa nalo ni kubwa, lakini twende sambamba katika semina yetu na darsa zetu ili uweze kufahamu mashaka hayo yanasababishwa na nini, vyanzo vya wewe kuchoka sana ni nini, lakini kadhalika nini inatakiwa ufanye ili uweze kunusurika kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah tabaraka wa taala.
Halafu Sheikh Yusuf Diwani, kuna maradhi mengine watu huwa yanawapata kwa sababu tu ya upungufu wa madini ya potassium.
Naam, sahihi kabisa.
Wapo watu wa namna hiyo kwamba amepatwa maradhi fulani na akaanza kuzunguka kutafuta tiba, kumbe tiba yake alikuwa apate madini ya potassium katika mwili wake, kuongeza ile potassium yake katika mwili ili aweze kupona.
Naam, naam, naam. Ndio.
Sasa vitu vya namna hii tunaweza kusema kwamba huyu mtu akipata maji haya, ina maana ule ugonjwa wake tayari umeshaondoka.
Naam, sahihi biidhnillah. Anasema mwanachuoni Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayubi Az-Zara'i Ad-Dimashqi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, akasema miongoni mwa watu ambao wanaweza kuwanusuru bin Adam dhidi ya mashakili ya aina kadha wa kadha, asema ma yaarifu ni mtu ambaye anayefahamu ma yadhuru bil insani jam'uhu, ni nini na nini kama vitakusanyika katika mwili wa mwanadamu vitaleta madhara. Lakini kadhalika yule ambaye anajua ma yadhuru bil insani naqsuhu, yule ambaye anayefahamu kama kitu fulani kikipungua kinaweza kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu, au ma yazidu bil insani na kile ambacho kinachozidi kwa mwanadamu kinaweza kuleta madhara. Lazima ujue kimezidi nini kinasababisha hali za namna. Mfano, kuna watu wanakuwa wanabanwa sana na mbavu, mtu anapumua kwa shida na mashaka makubwa. Hii inaashiri inawezekana uwepo wa mapungufu ya madini ya potassium na madini ya magnesium, kwa sababu potassium namna ilivyo kazi yake inavuta ndani, magnesium kazi yake inasababisha kutoa nje. Ya ndio utaona mtu anapumua katika hali za namna hii. Sasa kwa mashaka kama haya, iwapo mtu atakuwa na upungufu huu, inawezekana akawa ndo anabanwa sana na mbavu na vichomi vya hapa na pale.
Lakini Sheikh Yusuf, kuna mmoja ya darasa lako pale Chamazi pale, nakumbuka ushawahi kuelezea madini hizi za potassium na madini ya magnesium.
Naam, naam, naam,
Ukaweza kutuelezea na kutufundisha kwamba moja ya faida ya magnesium ni kutengeneza zile nini chembe chembe hai za damu na kuzifanya kuwa imara na kuweza kuenda kupambana katika mwili, maradhi katika mwili wa mwanadamu.
naam, sahihi. Wa mwanadamu. Naam,
Sasa unaweza ukakuta kwamba huyu hata yule mwenye maradhi ya naqsul manaa ile unaisemaga kwamba upungufu wa kinga hai katika mwili, kwamba inatokana na zile chembe chembe hai za damu pia zimeshashambuliwa sana.
naam, naam, mwili wa mwanadamu. Naam, naam, sahihi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo tunaweza kusema katika dafu magnesium hizi zipo nyingi na potassium hizi zipo nyingi, na zinaweza kuondosha hata ile ulisema kwamba inaitwa hashashatul adham, ile
Naam, potassium. Aliwa, naam, kupaluka pasuka, kunyambuka nyambuka kwa mifupa
kwa mifupa wallah. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna watu wanaumia, mimi mifupa inaniuma,
inapasua sana. Naam,
kumbe anaweza akasema kwamba mimi nimerogwa, mimi na mashetani, kumbe ni upungufu tu wa hii madini.
kumbe tu upungufu tu wa madini potassium na magnesium
Kumbe angekuja kuyapata haya maji angetumia tu na zile ule maumivu ya mifupa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu vingeweza kuondoka.
biidhnillah tabaraka wa taala. Sahih. Naam,
Wallahi najifunza mambo mengi sana shekhe wangu.
ndio akasema mwanachuoni huyu Dr.
Naam.
Abdullah, bwana mkubwa Mansur Abdul Hakim, akasema famau jauzi lhindi ghaniyu bil potassium wal magnesium, kwa maana maji haya ya dafu Allah tabaraka wa taala Ameyajalia ndani yake yana madini ya potassium na magnesium, yana utajiri huo. Lakini kadhalika wal amlahu wasukriyat, na yana madini chumvi, maana sodium hiyo pamoja na sukari na madini ya sukriyat. Maana tunaelezea glucose, fructose na zile madini yale ambayo tunasema ni katika zile sukari. Haya ni mifumo ya aina ya sukari ambayo pia zinapatikana katika mau jauzil hindi.
Jauzul hindi.
Lidhalik, kwa hali hiyo sasa, yunsah bitanawulihi lilashkhas mimman faqad kimiyatin kabirat min sawail. Kwa hali hiyo tunawashauri sana wale watu ambao wamepoteza kiwango kikubwa cha sawail, cha maji katika miili yao, tunawashauri sana kutumia mau jauzil hindi, maji ya madafu, kwa sababu ndani yake yana nafasi kubwa liibtiadati tartibi jismi wa khasata baada mumarasati tamrinat. Kwa sababu hii ina nafasi kubwa kabisa ya kumsaidia huyu mwanadamu ya kuufanya mwili wake kuwa na unyevu unyevu. Na hasa kuna watu wanafanya mazoezi, anakimbia, anatokwa sana na jasho. Maana kutokwa sana na ile jasho maana yake ni kupunguza kiwango cha maji katika mwili wa mwanadamu.
Cha maji katika mwili. Ndio.
Lakini kadhalika katika mazingira kama haya sasa, mau jauzil hindi, maji ya madafu. Hebu vuta picha, haya ni maji kabla ya kukusanywa na kuwa katika mfumo wa hali ya aina moja peke yake. Kwanza yana nafasi kubwa kabisa ya kumnusuru mwanadamu na kutengeneza tartib, ule unyevu unyevu katika mwili wa huyu mwanadamu. Fahuwa badilun sihi amthal lilmashrubat alriyadhiya wa mashrubat at-taqa. Kwa hiyo haya maji ya madafu ni katika maji ambayo yalionekana ni bora sana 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 kupita kiasi, hasa yakizingatiwa ni katika kinywaji kilichokuwa bora na kizuri mno ambacho kina uwezo wa kutengeneza taka, kwa maana kumsababisha mwanadamu kuwa katika hali ya kuondokewa na uchovu na kuwa katika hali ya uchangamfu wa hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala.
Hapo hapo Sheikh Yusuf Diwani Mshindo, Tunazungumzia maji ya dafu, na dafu huwa lina maji na nyama yake.
Naam, naam, naam. Sahih. Naam, sahihi kabisa.
Yule mpenzi wa nyama ya dafu
Amepata faida kubwa.
unamwambiaje naye?
Namwambia atumie sana nyama ya dafu. Na hasa lile dafu linapokuwa bado teke. Sio anakula dafu karibu na nazi.
Maana ya uteke ni nini?
Yani laini ile, yani laini bado.
Laini laini. Au kwa kule Unguja tunasema urojo urojo, huku bara tunasema
Uji uji. Urojo uroje.
Ile kwa kazua hiyo.
uji uji.
Kwa ngua hivi kwa kijiko.
Aha.
Sasa hii na hii ndio nzuri zaidi, na ndio maana alimu huyu akasema 5% iliyobakia, yani 95% ni maji, lakini 5% iliyobakia inakusanya vitu viwili.
Na najua kwa naam.
Kitu cha kwanza ndani yake kuna vitamin B na vitamin C. Kwa hiyo usinywe maji tu ya dafu alafu ukatupa. Ndani kwangua vitu kidogo pale. Alafu na hapa sasa ndo kuna maadini vile vile, unapata potassium, magnesium na sodium.
Ndio.
Unakwenda kuipata katika utaratibu wa hali ya namna hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo hebu kombeleza bana upate mambo katika hali iliyokuwa bora.
Naam.
Upate kwangue.
Niko mimi najua kwa nini unauliza, lakini inshallah wewe jitahidi siku ya tarehe 15 pale Riba pale Kinondoni Mkwajuni uweze kufika Sheikh Sahama.
Naam. Sahih.
Lakini pia hata hivyo Sheikh Yusuf Diwani alinieleza patakuwa na dua kubwa vile vile ambayo itaambatana kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala kuyasomea maji haya pamoja na mgonjwa atakaenda kuyatumia maji hayo kwa kadari yake Allah tabaraka wa taala.
Biidhnillah tabaraka taala. Allah ajali khairi.
Wallahi patakuwa na mambo makubwa sana. Sheikh Yusuf Diwani, una ile dua yako unapenda sana kuisoma.
Naam. Sahih.
Shifa ukanariju Allah, shifa ukanariju Allah, ilahi ilahi anta ta'lamu kaifa hali ajibe dua ana bijahi rasuli Allah.
Allah ukanarju Allah. Ilahi ilahi anta ta'lamu kaifa hali ajibu du'aana bijahi rasuli Allah.
Subhanallah.
Naam.
Umenisomea dua hiyo, maana yake ni nini?
Allah. Aywa, shifauka narju Allah. Ya Allah, tunataraji ponyo kutoka kwako ya Allah.
Hakika.
Ilahi ilahi anta ta'lamu kaifa hali. Ya Allah, e Mola wangu, wewe unafahamu hali ya mazonge na maradhi yaliyonisibu, unafahamu ya Allah hali yangu namna ilivyo. Ajib duaana bijahi rasul, tunakuomba tujibu dua yetu kwa jaha ya mtume wetu Muhammadin sallallahu wa barik wasallam.
Alayhi wasallam.
Kwa tutakwenda kunyanyua mikono kumwambia Allah tabaraka wa
Msikilizaji,
Tabaraka wa taala.
niko
taala inshallah.
Naam.
na Sheikh Yusuf Diwani Mshindo, niko na pia Ustadh Hamis Suleiman na Ustadh Ibrahim. Kumbuka tunazungumzia kuhusiana na aina sita za maji, na leo tumechambua aina moja tu ya maji, maji ya dafu ambayo yanapatikana katika kitunda la dafu ambalo kwa kawaida huwa linauzwa na wale wenye baskeli ambao wanaweza kwenda kwenye mnazi.
Naam. Naam.
Wengine hatujui dafu wala hatujui nazi. Kwa hivyo tukienda kwenye mnazi sisi tunaangua tu.
Zote.
Kwa hivyo vizuri zaidi ni kuwapata wale wauzaji wa madafu, watakupa dafu zuri ambalo ndani yake kuna maji haya ambayo maji yake yana faida kubwa sana katika mwili wa mwanadamu.
Subhanallah. Sahih. Sahih kabisa.
Leo tumegusia Maji ya dafu, lakini tumpe wasa aweze kumalizia Sheikh Yusuf Diwani Mshindo kwa nukta ambazo ameziacha ili tuweze kumpa nafasi msikilizaji naye aweze kupiga simu.
Na naam. Naam. Sahih.
Lakini kumbuka tukutane siku ya Jumapili ya tarehe 15 ya mwezi wa 7 2018 katika ukumbi wa shule ya Kiislamu ya Ridha iliyoko Kinondoni Mkwajuni hapa hapa Dar es Salaam. Kwa wakazi wa wilaya ya Kinondoni basi wafike pale Kinondoni Mkwajuni, na kwa wakazi wa wilaya ya Ilala, Kinondoni, Ubungo, Kigamboni pia mnakaribishwa, na hata yule ambaye pia yuko nje ya jiji la Dar es Salaam pia anakaribishwa kuweza kuja tarehe 15 mwezi wa 7 2018, siku hiyo ya Jumapili, kuanzia majira ya asubuhi mpaka saa 6 mchana.
Naam.
Kongamano letu lina kiingilio?
Hapana, kongamano letu halina kiingilio, ni bure kabisa.
Kwa hivyo hakatazwi mtu.
Hakatazwi mtu, akiwa mdogo, mkubwa, mwanamke, mwanamume, wote ruhusa kuhudhuria, kwa sababu maradhi na mashaka aina mbalimbali hayana mtoto wala mkubwa, hayana mzee wala kijana, hayana mwanamke wala mwanamume, anaweza kumsibu yoyote. Kwa hiyo mimi niwaombe pia hata wajaji wakiweza kuja na familia zao itakuwa ni bora, kwa sababu pia tutashiriki katika dua ambayo tunaamini kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala itatunusuru katika mashaka aina nyingi sana. Lakini pamoja na hayo, sisi pia tutakuwa na zawadi, na zawadi ambayo itakayokuwepo pale ni mjumuiko wa maji haya ya aina sita ambayo tutaita Bahrul Mayit katika mazingira kama hayo, kwa sababu maji ya Bahrul Mayit katika jitihada tulizozifanya tumepata kiasi kama cha lita 4 lita 5 hivi, ndio jitihada tulizoweza. Na maji haya testi yake namna alivyo, yana chumvi kali sana, kwa hiyo huwezi kuyatumia, na kama utayatumia vile alivyo, manake unaweza kupata nakras au ukatoka goita. Kwa mazingira kama haya ni lazima yachanganywe na mjumuiko wa maji ya aina nyingine kwa namna jinsi ambayo tunavyozungumza, na lazima yaende sambamba kutokana na utaratibu bora, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Yani akitokea mtu akwambia maji ya Bahrul Mait yamepata pipa zima, mtu huyo ni muongo. Yani upatikanaji wake ni shida kidogo. Lakini alhamdulillah tuna kama lita 4-5 hivi ambapo itakuja kujumuishwa na mjumuiko wa haya maji ambayo tunayoyataja, na ubora wake utakwenda katika hali ya aina yake, na ninaamini wapo watu watasema alhamdulillah baada ya matumizi haya.
Nikupe dakika 2 uweze kumalizia pale ambapo umeishia, ili kumpa nafasi msikilizaji.
Sahihi kabisa.
Na
Sahihi kabisa. Katika dakika hizi mbili, al-akhi Sheikh Sahama, mimi ninachoweza kusema tufahamu ya kwamba tunatazama faida 8 za maji haya ya madafu, na hii tumeeleza hapa ni faida moja tu. Imma faida ya pili, yusaidu ala khasarati alwazni, ina nafasi kubwa kabisa ya kupunguza uzito kwa wale watu wazito sana, iwapo kama watatumia mau jauzi alhindi, maji ya madafu ina uwezo mzuri kabisa ya kupunguza uzito katika mwili wa mwanadamu.
Bonge kama mimi.
Naam, naam.
Hata hii.
Haithu yusaidu tartibi aljismi bishaklin kafin ala mani takhzini dukhun, kwa sababu hali ilivyo ya kwamba kwa sababu ndani yake kuna madini ya potassium, kuna magnesium, kuna sodium, kuna al-amlahi al-madiniya wasukriyat.
Ndio. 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 Aha. Ndio.
Kwa sababu hivi vyote vinapatikana ndani ya maji ya madafu, basi vile vile ina nafasi kubwa kabisa ya kuweza kuondosha mafuta yalogandamana katika mwili wa huyu mwanadamu. Kwa hiyo ina uwezo kukatakata mafuta na kuondosha mafuta katika mwili wa mwanadamu, kamimma yusaidu ala rafi darajati alhararati aljismi, jambo ambalo linaweza kupelekea kiwango cha joto kupanda na hivyo kuunguza baadhi ya mafuta katika mwili wa mwanadamu. Mimma yuathiru ijabian ala amaliyati tamthili alghidhai, jambo ambalo litakaloweza kupelekea kumeng'enya vizuri chakula. Wabidhalika yusaidu ma'u jauzi alhindi. Kwa sababu hiyo, kwa mujibu wa mwanachuoni Dr. Abdul Mansur Abdul Hakim, anasema anasaidia maji ya madafu ala takhallus min alwazni zaidi, kuondosha uzito uliozidi katika hali aina moja au nyingine. Lakini akasema shurbu mai jauzi alhindi yusaidu ala tartibi aljismi bilidafati ila ta'thirin kamudawwar lilbauli mimma yusaidu ala takhallus min assumum kharij aljismi bisur'atin wa suhula. Akasema kwa hali hiyo, kama mwanadamu atakuwa na utamaduni wa kunywa maji ya dafu, basi yafahamu kwanza ngozi yake itatengeneza tartib, kwa maana unyevu unyevu, itakuwa sio ngozi kavu, itakuwa ni ngozi yenye uzuri wa hali ya aina yake. Lakini bilidafati ila taathir kamudawar lilbaul, lakini kama hilo halitoshi, kadhalika maji ya dafu yana nafasi kubwa ya kwenda kusafisha kibofu cha mkojo pamoja na kusafisha figo za huyu mwanadamu. Basi kwa hali ya namna hiyo hutumika kama ni moja katika kinywaji ambacho chenye kuweza kusafisha zile jihazul bauli, system nzima ya mkojo. Mimma yusaidu ala takhallusi min asumum, jambo ambalo lina nafasi bora ya kumlinda Na kumuondoshea mwanadamu sumu zilizogandamana katika mwili wa huyu mwanadamu, tena kharij aljism bisuratin wa suhula, kwa wepesi mno. Tena yani ina uwezo wa kuondosha sumu nyingi katika mwili wa mwanadamu kwa haraka mno. Swali, ikiwa haya ni maji ya dafu, lakini maji haya ya dafu yanakwenda kuungana na maji ya Baharul Maiti, yanakwenda kuungana na maji ya Zamzam, yanakwenda kuungana na maji ya mvua, yanakwenda kuungana na maji ya kisima ambacho hakijawahi kupigwa na mionzi ya jua, yanakwenda kuungana na maji ya wardi, mjumuiko wa maji ya aina sita. Swali la msingi, je, kama hivi ndivyo ilivyo, nini kinakwenda kuzaliwa? Fuatilia sana darasa zetu, tuhudhurie pamoja katika kongamano letu tarehe 15 siku ya Jumapili katika ukumbi wa shule ya Ridha pale Kinondoni Mkwajuni. Mapema kabisa fika pale ili uweze kupata ilmu, lakini kadhalika uweze kujipatia zawadi yako hii, na tutakupa ilmu na maarifa pia ya kwenda kuandaa mwenyewe nyumbani kwako biidhnillahil karim. Kubwa sana huyu ndugu yangu ambaye anasema yeye hawezi kutembea. Wallahi kuna mambo makubwa sana yalitokea kutokana na mjumuiko wa maji haya ya aina sita haya. Kuna mtu ambaye pia alikuwa katika hali ya namna hiyo, anaitwa Ummu Ibrahim, ambaye pia huyu alionekana kuwa na maradhi mazito sana, alikuwa na shalalu riashi, ameparalyze. Na katika kuparalyze kwake alikuwa kwa muda mrefu sana, takriban miaka 8 akiwa katika hali hiyo. Lakini na akawa amezunguka sana. Bahati nzuri alikuwa ni mtu mwenye uwezo ambaye ameweza kuzunguka katika hospitali kubwa kubwa za nchi za kimagharibi huko, kajaribu kuzunguka huko, lakini bahati mbaya ikawa haikufikia katika suala la ponyo. Lakini miongoni mwa masiku akaja kuambiwa na mtu, kwa maana kuna aina ya mjumuiko ya matibabu kupitia maji haya. Na ndio maana nasema ndugu zangu, kuna vitu maajabu makubwa kabisa ambayo yatakuja kuonekana hapa. Bado tumeanza kutaja haya maji ya nazi, ya maji ya dafu, lakini kadhalika yapo maji mjumuiko wa aina kadhaa zitakuja, alafu tutaona yanapoungana pamoja yanazaa uwezo wa hali ya aina gani, ili tuje kuona namna gani tunaweza kujinusuru dhidi ya mambo mazito kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka taala.
Tupokee simu hii hapa, ikiwa simu ni nyingi sana na muda unakimbia kweli kweli. Asalamu alaykum, ndani ya line. Nakusikia, unaitwa nani kutokea wapi? Unaweza kumsaidia? Uko nje ya mada.
Acha tumsaidie. Kwanza pole sana ndugu yangu. Mara nyingi sana unapoota, kwa maana upo katika chombo cha usafiri, maana yake ni ishara ya uwepo wa misukosuko na dhiki na shida ambazo zitakazokupata kwa muda mrefu sana, ambapo ufumbuzi wake utakuwa unapata ahadi tu za kukamilikiwa kwa jambo lako, lakini hazitimii. Na mara kadhaa utakuwa ni mtu ambaye hata ukipata kipato chako lazima kisambaratishwe na matatizo. Yani unapata kipato cha shilingi 10,000 lakini unapata matatizo ya 20,000. Kwa hiyo inakuwa ni shida kwa kweli, ni mashaka mazito sana. Ndio ishara ya ndoto za namna hiyo, kwa mujibu wa mwanachuoni mufasiri wa ndoto Ibn Sirin ameeleza katika hali ya ufasaha huo. Ikiwa ndugu zangu, ni vizuri sana kutufuatilia katika darasa zetu hizi ambazo tumeanza nazo siku ya leo, lakini ni vizuri sana na wewe ndugu yangu ambaye unatusikiliza, hebu mpe taarifa mwenzako, mfahamishe ya kwamba tarehe 15 kuna semina bora sana, lakini kadhalika itakwenda sambamba na dua kubwa ambayo tutakwenda kumwomba Allah dhidi ya shida na matatizo tuliokuwa nayo, lakini kadhalika utakwenda kupata zawadi ya mjumuiko wa maji ya aina sita haya, ambapo kadhalika pia mtapewa ilmu ya kutosha ya kwenda kuandaa baadhi ya mashaki, matatizo ambayo yanaweza kuwapateni, vipi mnaweza kufanya kama huduma ya mwanzo ili kujinasua dhidi ya mashaka ya aina kadha wa kadha kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Ibrahim kwa sekunde moja.
Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa zawadi hii ya Sheikh Yusuf Diwani ambaye amejitahidi kuweza kutupa elimu ambayo ni adhimu. Naweza kusema ni elimu adhimu, elimu kubwa na pana sana. Kwa leo tumeweza kujifundisha faida zinazopatikana katika maji ya madafu. Wengine huenda tulikuwa tunakunywa kama kinywaji tu, lakini hatujui nini kinachopatikana mule. Lakini kutokea leo tumejifunza mambo makubwa, japo bado kuna faida sita zimebaki. Ameelezea chache tu hizi. Kwa hiyo inshallah mimi niseme kwanza nikushukuru Sheikh wangu katika harakati zako hizo, na tukuombee kwa Allah tabaraka wa taala uwe na moyo kama huo wa kuweza kujitolea.
Naam, inshallah.
Manake si wote wanaweza kufanya hivyo. Wewe umeamua kujitolea na unatuelimisha kwa ujumla wake wote kupitia media kama hivi. Kwa hiyo mimi niseme nishukuru sana katika hili.
Nashukuru sana Sheikh Hamis Suleiman kwa sekunde moja.
Sekunde moja Sheikh Sama, so umenionea.
Muda umekimbia kweli kweli.
Basi inshallah mimi niwaambie tarehe 15 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili. Baada ya hii hiyo inayofuata, tujitahidi tukusanyike kwa upamoja wetu pale Masjid Ridha ndani ya ukumbi wa Masjidi Ridha yenyewe, tuweze kupata elimu za aina mbalimbali biidhnillahi.
Kinondoni Mkwajuni.
Kinondoni Mkwajuni. Naam. Na jitahidi njoo na daftari lako na kalamu yako, si tu kuja kupata ile dawa yenyewe, na wala si tu kuja kupata ile dua, bali una noti vitu muhimu vitakavyokuja kukufaa katika maisha yako ya sasa na ya baadaye biidhnillahi tabaraka wa taala inshallah.
Maji na peni.